Mamia ndugu jamaa, marafiki na wadau mbalimbali wa msanii mkongwe wa muziki wa taarab nchini Tanzania Bi Kidude wameshiriki katika maziko ya msanii huyu mkongwe huko Katumba, Zanzibar. Kwa mujibu wa taarifa, Bi Kidude amefariki dunia kutokana na ugonjwa wa kisukari na vile vile uvimbe aliokuwa nao katika kongosho. Pia wasanii mbalimbali waongea na E-Newz kwa namna walivyoguswa na msiba huo mkubwa.
Kwanza ni mtu wangu wa karibu kwa sababu mwenyewe tunaitana shoga, yeye ananiita mimi shoga na yeye shoga. Neno kubwa alikuwa akiniambia, mimi sipendi unajua mwimbaji kuimba alafu akawa anacheza anahangaika, kwa sababu kwanza sio maadili yetu. Naona basi wewe nakushukuru kwamba wewe hufanyi hivyo vitu, na ukikuwa unafanya wenge kutukana mie. Kusema kweli alikuwa anatupa mawaidha mengi tu, mawaidha ya maisha, na hususan kama vile tukisafiri naye tuko nje ndo tunampata, yani tunazungumza naye anakuwa kama kijana mwenzetu manake.
Nadhani sisi tumefanya kazi naye hichi kipindi cha mwisho ni cha age yake, yani kwa kubwa sana, lakini kwamba experience tumeipata kwamba bibi tumeona kwamba anapumzi kwanza, bibi anapumzi kisha amestiki yani katika flavor fulani. Kwa hiyo kama ni sisi of the Tree tumesoma kupitia Bi Kidude kwamba Bi Kidude inaitangaza Zanzibar na Tanzania kimataifa zaidi. Kwa hiyo ndio maana akaamua muziki wetu kubakisha katika asili pale, ili na sisi muziki wetu kutangazika zaidi.
Msanii huyu ambaye ameacha alama ya kipekee katika historia ya muziki wa taarab, mafunzo ya unyago pamoja na tiba za asili, anakadiriwa kufariki akiwa na umri wa zaidi ya miaka 100. Mungu ailaze roho ya marehemu Bi Kidude mahala pema peponi. We will miss you so much Bi Kidude. Rest in peace. Amen.
Another day and my mind wanders to you. All the things
Baada ya muda mrefu kupita na kutawaliwa na wingu la ukimya, hatimaye kundi maarufu la muziki la Tatu nchini Kenya limeibuka tena upya kwa kufanya tamasha la uzinduzi wa ujio mpya wa kichupa chao cha kwanza kwa mwaka huu walichokibeza jina la Yekeke. Mmoja wa memba kundi hilo la wasanii wa kike anaitwa Angela Ndambuki ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Performers Rights Society of Kenya PRSK, ameeleza kuwa tayari wameachia kichupa hicho kilichofanywa kazi na Ogopa DJs ambapo wamepanga kukizindua tarehe 24 mwezi huu jijini Nairobi. Aidha, Angela kuweka wazi kama ataendelea kufanya kazi ya utoaji vichupa na lebo hiyo, japokuwa amewasifu kwa kazi zao safi wanazozifanya za kutengeneza vichupa, lakini hatarajii kama kundi lake litaendelea kufanya nao kazi za project zijazo za kundi lake ambalo lipo mbioni kutoa singles na pia kufanya kazi binafsi za masuala ya utayarishaji. Tattoo, they are back. You ladies, you're lost. Welcome back again in the game.
I wanna keep you closer, baby.
Baada ya habari kusambaa nchini Nigeria juu ya ushiriki wake mwigizaji wa Nollywood ambaye pia ni msanii wa muziki Tonto Dikeh katika jumba la shindano maarufu la maisha halisia nchini Afrika Kusini, hatimaye shosti huyo akana taarifa hizo akiziita ni za uzushi. Imeeleza kuwa shosti huyo alitajwa kuwa mmoja wa washiriki wa shindano hilo maarufu la mwaka huu ambayo inatarajiwa kuanza rasmi tarehe 26 mwezi Mei mwaka huu nchini Afrika Kusini. Tonto anajulikana kwa jina halisi Tonto Charity Dike, alitweet mashabiki wake akisema kuwa ni kweli analifagilia sana shindano hilo ambalo mara ya mwisho marehemu Goldie Harvey nchini Nigeria alikuwa ni mshiriki wa mwisho aliyepeperusha vizuri bendera nchini Nigeria, lakini hayupo tayari kuzungumza lolote juu ya ushiriki wake ndani ya jumba hilo mwaka huu. Ama kweli Tonto Dikeh ni kweli? Haya, endelea kuangalia hii news.
Labda wamemwiba umemuona, hana lipsi za kukiss nimemiss, natamani tonane mida.
Baba.
The Domo Kaya himself, Big Domo na E-Newz Dummy
Nak Mandojo na Dominic Nyarifa. Usibonyeze, chezea kaka yake.
Ya, ni burudani ambayo unapata hapa East Africa TV. Kama kawaida basi ni mimi Dominic Nyalifo, unaangalia East Africa TV ndani ya E-Newz. It's me again rocking on with Hala 5 kama ifuatavyo. Kuna brother akapiga style yake ya 5. Mambo vipi East Africa? Ni mimi Robinson Gregory wa Kibaha na Pi Rose na Hans wa Kibaha. Hakunaga kama East Africa TV. Hakunaga uso. Kuna baby tena hapa kazuri kabisa. Jamaa. Anasema huyu ni nani? Shikamoo Uncle Nyarifa. Na mimi nasema marhaba. Naitwa Lilian Deus Tindwa, namsalimia mama yangu, baba yangu, bibi yangu mama Tindwa, babu yangu mzee Tindwa, shangazi yangu mama Salome na mama Juma. Wakina Tindwa na wakubali sana, hala 5 sana. Kuna mtoto hajaweka 5 ila ana smile nzuri, ila mimi nampendelea kwa sababu ni mtoto. Ila next time weka hala 5 mtoto. Anasema hala 5, naitwa Mbezi wa Tanga, Pongwe Paris. Nasalimia baba na mama yangu wakiwa hapa hapa Tanga, bibi yangu mama Amoni na babu yangu Macho wote wakiwa Pongwe Paris Tanga. Hii news ndio mpango.
Next time weka Hala 5. Kuna Dogo Janja hapa, msanii huyu ndani ya E-Newz leo. Hey, Dogo Janja yuko na mshikaji wake anawakilisha ATV cheza Nyalifa Hala 5. All right you guys, thank you. Kuna baadhi kutoka UG Kampala kwa Museveni. Anasema Hala 5, I'm Brincoln Woods straight from Leon Island Music Empire Uganda Area 256, sending my shout outs to the only judge boss Dr. Jose Chameleone. Yes, sir. All right, Chameleone, upo mshikaji wangu. Thank you Uganda. Big up sana Hala 5. Check out the video Hala 5 yetu kwa leo.
Hey, hey, East Africa, oh, say hello five. Hey, hey, East Africa, oh, say hello five.
E-Newz imedhaminiwa na T.